Mimi nilitafutaga kazi sana, yani sana. Nikisema sana, sijui unanielewa. Haleluya. Ingekuwa nina kiatu pea moja basi kingekuwa kimetoboka kwa namna nilivyokuwa natembea. Kuna mahali unaamua nitatembea na toyo, kuna mahali unasema nitatembea door to door. Yaani mahali kokote unakoona bango unapeleka CV. Haleluya. Sikuwahi kupata kazi. Majira ambayo nimefika sasa, akili yangu imechoka. Majira ambayo nimefika sasa, okay fine. Ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, wacha nimtumikie Mungu kwa vyovyote. Haleluya. Mahali unapofikaga unaamua, ndio pale pale adui huwa anatokea. Haleluya. Kama hauna ufahamu, kama hauna akili ya kuwaza, kama sio tu kutambua kama inawezekana hiki ni kitu kimekuja kunitenga na huduma, unapagawa, unaacha huduma, unaenda kazini, unalipwa milioni 3. Nikakaa nikafikiria, nikajiuliza, mbona wakati sijaamua kukaa, yani sijaamua kukaa kanisani? Manake ninaposema nimeamua, nimeshaacha biashara, nishafanya, yani nishaamua kufanya vyote ni maina. Kazi ya Mungu ndio kila kitu kwangu. Ndio anakuja mtu anasema nitakuajiri, nitakulipa milioni ngapi? Milioni 3. Nikapiga hesabu, mimi hapa sasa hivi Pastor Sarah, niende nikaajiriwe, nilipwe milioni 3 kwa mwezi. Mtu anayekulipa utampangia masharti. Yaani nitamwambia sasa naenda kupokea watu, nitamwambia sasa nawahi ibadani, nitamwambia sasa natakiwa niingie maombi ya kufunga, huwa nielewe. Haleluya. Nikapiga hesabu nikasema, inawezekana milioni 3 kwa macho ni kubwa, lakini hili ni bomu la baadaye. Ofuichi angekutana na mimi 2014, yaani kabla hajamalizia atanilipa shilingi ngapi, ningeshafika ofisini, mshahara tutajadilia hapo hapo. Haleluya. Ipo njia ionekanayo kuwa njema, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ningeweza shadadia mshahara, lakini leo nisingeweza kusimama, na ingekuwa ni mauti ya huduma yangu. Ninakuombea hata wewe ambaye uko hapa, Mungu akuinulie mtu atakaye kuelewesha njia sahihi na njia ambayo sio sahihi. Lakini pia Mungu afungue akili yako, afungue mawazo yako, afungue moyo wako, uweze kujua njia iliyo salama kwako ili usife. Haleluya. Kuna mwingine huko hapa leo unaomba tukuombee ndoa, lakini chanzo kuna mtu alikuonyesha tu twende upande huu utafanikiwa, na ukaenda kinyume na mume wako, na kwa sababu mume wako aongeagi mara mbili, ndoa ikafa. Haleluya. Bahati mbaya ndoa imekufa na aliyekushauri amekuacha, hauna wa kumfuata, hauna mwelekeo na urafiki umekufa. Simama na Mungu, simama kwenye njia yako, simama kwenye haki yako. Mpango wowote ambao adui anauleta kwako ili utengeneze mauti kwako, ule mpango utabatilishwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Niliwaambia dalili ya mauti moja huwa inaambatana na roho ya uharibifu. Ili hii roho ifanye kazi, inaambatana na roho ya uharibifu. Narudia tena, ili ndoa yako ife, lazima kwanza makosa makosa yaanze kutokea. Mara pap umekuta message mbaya, mara pap umemjibu mume wako vibaya, mara pap mmepigana kidogo, mara pap mmefanya tu makosa ya ajabu ajabu. Haleluya. Kumbe yale makosa anayefanya uyafanye ni adui ambaye anataka ufe, anataka ndoa yako ife. Na ndio maana haiwezi tokea tu ghafla mmelala mmeamka mtu anakuambia toka kuanzia leo tuachane. Haijawahi kutokea. Lazima kutakuwa na chanzo. Haleluya. Na kile chanzo kinaitwa uharibifu. Uharibifu. Mauti na uharibifu huwa wanaenda sambamba. Anaanza uharibifu kutengeneza mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dalili ya kwanza ya roho ya mauti. Somea kitabu cha Ayubu 28 mstari wake wa 22.
Uharibifu na mauti usema.
Uharibifu na mauti usema.
Tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mauti itokee, lazima kwanza wadiskasi. Ni kwa nini wanadiskasi? Ni kwa sababu wamesikia. Na ndio maana mara nyingi wakati unapopanga kufanya vitu vikubwa, ndio wakati ambapo vita inainuka. Wakati ambapo ndoa yani ile imechanua, mnajiona sasa ndo tunafurahi, yani sasa ndo tunakula tunachokitaka, sasa ndo tuna usafiri wetu. Ndio wakati ambapo vita inainuka. Ni kwa sababu gani? Wamesikia kwa masikio yao habari zenu ya kwamba sasa hivi mna amani, na kwa sababu sasa hivi mna amani, lazima wawatengeneze vitu vitakavyosababisha muweze kufarakana, na baada ya kufarakana ile ndoa imalizike. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia hapa juzi, chunga sana wewe ambaye unapenda kuongea ongea. Chunga sana wewe ambaye unapenda kutoa habari zako. Chunga sana wewe ambaye unapenda kuambia watu malengo yako. Kwa taarifa yako, wakisikia habari zako ndio majira ambayo wanaanza kutengeneza mpango wa kuua vitu vyako, wanatengeneza mpango wa kuharibu maono yako, wanatengeneza mpango wa kuua ndoa yako. Haleluya. Niliwapa mfano simple. Ukitaka tu kuthibitisha hiki ninachokwambia, utagundua wakati wowote unapokuja kanisani ukapewa unabii heavy. Nikisema unabii heavy unanielewa? Yaani ukapewa unabii mzito, ndio wakati ambapo vita ya kukutoa kwenye ile madhabahu huwa inainuka. Yaani siku tu utaambiwa ninakuona wewe ni mtumishi mkubwa, unaimba, watu wanafunguka, watu wanaanguka, wenye kansa wanapona, wenye ukimwi wanapona, wenye UTI wanapona, matasa wanazaa. Baada ya wiki hii, wiki moja ikienda mbali sana, siku tatu, unaanza kusikia kichwa kinauma. Halo? Unaanza kusikia nini? Kichwa kinauma. Haujakaa sawa, unasikia kuna mtu amekusema 1, 2, 3. Alafu pale ulipo una moyo wa biskuti. Maanake biskuti ikigusa maji tu inayeyuka. Ukisikia tu wamekusema vibaya, huo ndo udhaifu wako, hiyo ndo weakness yako. Na adui anajua ili huyu asifikie unabii wake, ili huyu asifike anakotakiwa kwenda, ili huyu afie njiani. Dawa yake tunainua kamtu kamoja kanasema kakitu kamoja, kanaweza kuwa ka ukweli ama ka uongo, na mwisho wa siku unatembea kwenye 18, unaanza kusikia uvivu kuja ibadani. Ukija ibadani unakuja kutimiza wajibu. Ukifika ibadani ukiambiwa toa sadaka unanuna, ukiambiwa funga unazira, ukiambiwa simama juu unakasirika, ukiambiwa piga makofi unakasirika. Hizi zote ni njia ambazo adui anataka akuue kihalali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kiburi hutangulia nini? Hauwezi kuanguka kama hakuna kitu kilichokufanya uanguke. So wanaweka kiburi ndani yako, maana wanajua Mungu hawezi vumilia kiburi chako. Haleluya. Shetani atakuangusha tu. Amen. Wakati wowote unapopewa unabii mkubwa, ndio wakati ambapo adui anainuka ama vitu vinainuka. Ni kwa sababu gani? Wamesikia habari zako kwa masikio yao. Haleluya. Na waliposikia wakatengeneza mpango utakaofanya uweze kuanguka. Amen. Dalili ya pili ya roho ya mauti ni mtu kukataliwa. Ni mtu kukataliwa. Unatengenezewa roho ya kukataliwa. Unajikuta unachukiwa na watu wa muhimu, alafu unapendwa na watu ambao hawana faida kwako. Yaani wale watu wanaokuambia, kama wewe ni mwanafunzi, wale watu wanaokuambia twende tukavute bangi, wale ndio wanakuwa marafiki zako. Alafu wale watu ambao wanatakiwa wakuambie twende preparation ama twende darasani ama twende library, Adui anaweka kukataliwa, manake wale watu wanakuchukia bila sababu. Amen. Kumbe vile wanakuchukia, wanaachilia mwanya kwa adui kuinua watu wengine watakao kufanya ujione ni wa thamani kwao, na wale watu wanakuwa wanatumika kukupeleka shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza kuwa anapitia changamoto kwenye ndoa. Haleluya. Alafu marafiki wanaomsogelea sio wale wanaomwambia dada, vumilia tu, ama tulia, subiri mume wako hasira ziishe uende ukaongee naye. Yaani watu wanaoinuka kwenye hayo majira ni wale watu wanamwambia wewe, kwani bila mume utakufa? Mbona wako masingo madha wengi? Unasahau anayekuambia masingo madha wengi ana mtoto huyu na wewe una watoto hawa. Kumbe ni roho imetumwa kuja kuua ndoa yako. So wakufanyaje? Wanaweka kukataliwa kwa watu muhimu, then wanakuunganisha na watu watakaofanya ufe mapema. Haleluya. Watu watakao kufanya badala uendelee kuonekana mwema kwa mme wako, unaendelea kutenda makosa mengi yatakaofanya mme wako akuchukie. Unaendelea kufanya makosa mengi yatakayokufanya mke wako akukatae. Na wakati huo wewe unajiona uko sawa, na kwa wakati huo unaona unastahili, lakini kumbe hiyo roho iko kwako ili kukutenganisha ama ili kuleta mauti kwenye kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mwingine unapowekewa hiyo roho, unapewa watu wa kukupa taarifa mbaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanakupa watu wa kukupa taarifa mbaya juu ya kile unachokifanya. Ikiwa unafanya biashara ya nyanya, watu unaokutana nao ni wale tu wanaokuambia nyanya haitoki siku hizi wewe. Nyanya uliona wapi mtu anafanikiwa? Ulione, yani watu unaokutana nao ni wale wanaokuvunja moyo tu, wanakuvunja moyo tu. Mwisho wa siku nao unasema ila kweli, ngoja tu nibadilishe biashara. Huu mzigo ukiisha huu, na ama kutoka kwenye nyanya naanza kuuza vitunguu. Haleluya. Ama natoka kwenye vitunguu naanza kuuza viatu. Alafu bahati mbaya unaanza kuuza sandals, majira ni ya mvua. Biashara inafanyaje? Biashara inafanyaje? Biashara inafanyaje? Inakufa. Hivyo ndivyo mauti inavyofanya kazi. Unatenganishwa na watu wa faida, unaunganishwa na watu ambao wamebeba nguvu ya kukuua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Unalinda moyo wako kwa namna gani? Unalinda moyo wako kwa kuto kuruhusu masikio yako kusikia taarifa ambazo zitakufanya ushindwe. Moyo wako ukatae kusikiliza taarifa ambazo zitakufanya moyo wako ujeruhike. Haleluya. Biblia pia inasema imani huja kwa kufanyaje? Hiyo ni imani juu ya mambo mazuri. Imani juu ya Mungu inakuja kwa kusikia. Lakini pia imani juu ya shetani inakuja kwa kusikia pia. Maana Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Haleluya. Ili uweze kutofautisha, lazima uwe unakaa unajisikiliza ndani yako kwanza kabla ya kufanya maamuzi.